Mambo.
Yeah, poa.
Leo mmeweza kupoteza mchezo na Yanga. Performance ya Yanga pamoja na Coast, mchezo kiujumla ulikuwa
Yeah, kwanza yani unashukuru Mungu yani umemaliza mechi salama bila injury. So mchezo amekuwa mzuri. We played, umepambana, lakini Mungu ndo amepanga hizo yani leo sio ligi zetu. I believe maybe next time utapanga vizuri and team atafanya vizuri yani, kwa sababu yani umefanya kila kitu, sema tu game ya penalties is a game of luck. Anybody can win, anybody can lose. So Yanga were the lucky ones today. So I am congratulating them, yeah.
Tumeona ukicheza na Simba na Yanga, performance yako inakuwa iko juu sana, na ukija kuangalia Yanga na wachezaji kama Aucho, professional player kutoka Uganda. Kitu gani ambacho huwa kinakujia kwenye akili yako, kwa sababu unaenda kukutana na wachezaji ambao professional na wazoefu pia?
Yani kwanza yani ukisema professional, yani hata mimi am a professional player, I'm a Nigerian, yeah. Unajua Tanzania most people ufuatilie, they only watch Simba, Yanga. Maybe some people don't watch Coast. Yeah, maybe paka Coast acheza na Simba, Yanga au Azam. Lakini kwa mimi season yangu amekuwa mzuri sana. Kila game yani performance yangu do hivyo hivyo, yeah. So, yeah, and kusema any professional players, me I played in Oman. Nimecheza Oman professional one season kabla Corona. Most people, they just know me kule Zanzibar. Those are experienced players and hata mimi am an experienced player kwa hii team ya Coast yani. And hapo tu nimekuja during COVID. So kama yani watu wanasema, "Ah, kwa nini uko Coast?" Yeah, watu wanaona Coast team, lakini me I don't see Coast as a small team, yeah. Yeah, we have very young players. Leo umeona, yeah, tofauti na maybe teams zingine. Sema tu people watch more Simba, Yanga than other games, lakini performance zangu kila game ndo hivyo hivyo. Yeah.
Tuliona battle yako pamoja na Aucho ilikuwa kubwa sana. Nini hasa ambacho ulikiwini kutoka kwa Aucho na ukatawala sana kwenye midfielder pale?
Yani kwa kweli yani Aucho is a good player, he's a professional player. I respect them, Aucho, Fei, Bangala, Shoboy, the experienced player, and watu they are used to Tanzania league. Yeah, so kwa mi sisi yani today Yanga they used some of the little mistakes we made yani to capitalize, but the game, we already had the game under control kwa tactically ya mwalimu, the instruction he gave us. Just say today yani they're the lucky one, lakini kwa battle yani na mimi na Aucho, me I just played my normal game, nisaidia team zangu leo and yeah, to because kupoteza final kama hizo is very painful, but what can I do? Mungu ndo amepanga hivyo, lakini we did our best, yeah.
Sasa kuna rumors nyingi ambazo zinakuhusisha kutoka Coast kwenda kujiunga na Simba, na inasemekana ushamalizana na Simba. Hii mechi yako ya mwisho, kuna ukweli wowote?
Kuhusu hii rumors yani kwa hii swala yani nitakuomba siwezi kujibu, maybe paka muda, swala ya muda, swala ya muda tu utajua tu kama nitaenda Simba, kama nitaenda nje, lakini I have, yeah.
Muda ufike. Lakini bado unavutiwa kucheza Tanzania kutokana na ligi yetu kuwa na quality sasa hivi,
Yeah, Tanzania League now in East Africa is one of the best leading leagues, yeah, na yeah, watu wengi wa professionals wanakuja, so swala ya muda tu utajua tu kama whether I'll be here or I'll go outside, yeah.
lakini unavutiwa kucheza na klabu ya Simba, Yanga kutokana na kwa sababu iko juu, na ukija kuangalia wachezaji baadhi wengine kama professional kama wewe wapo ambao wanatoka. Kuna mtu kama Ndala ni Mnigeria amesaini jana Azam FC. Hii pia ikuvutie wewe pia kuwa na katika klabu zile ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, performance yako inakuwa iko juu na inakuwa njia rahisi sana kwenda kucheza nje.
Yeah, kama nimesema tu, yeah, for now yani I just want to these few days yani utapata nini rasmi, lakini for now tu I just want to relax and just wait to see, like for the other players wamesign, yeah, kama nimesema ligi ya Tanzania sasa hivi East Africa yani ana Nini, and kwa hii yani I think the league maybe I will play here definitely next season, yeah.
Okay, unazungumzaje performance ya Sopu? Amepiga goli tatu, hat-trick kwenye mechi moja. Aliwapa pressure sana Yanga na wakaweza wakapiga, wakaweza kufanya comeback na baadaye kuenda kwenye penalty.
Yeah, Sopu is one of the players yani kwa nchi inaona kama wana underrated yani kwa yani kijana hizo yani Sopu is matured. Sopu yani kwa his style, Sopu is not even supposed to play in this Tanzania league. Sopu is supposed to be outside kwa level yake yani. You saw the way he played today. Watu wengi wanafuatilia maybe so kwa mbaya Mayele nani, lakini if you look at Sopu, Peter Banda, Sakho, because they play Simba, lakini angalia, look at the team Sopu is playing na level yake, performance yake yani. Today a hat-trick against Yanga in a final. If it was Sakho nani, nchi nzima utasikia. Lakini there is a level of yani watu wakiona maybe teams za hivi, ah, kwa nini uko Coast? Sopu is a very good player and for me yani kwa kijana yani wote na nini, to me is the best yani kwa attacking mid yani nini players uko na nchi hii sasa hivi, Sopu is the best for me. I'm not being biased, he's the best because quality yake so ya nchi eh.
Unamshauri nini? Unamshauri nini? Aangalie kwa upande wa nyumbani au aende nje ya nchi?
Hmm? Kama nimekwambia Sopu yani unaita yeye Sopu touch, kusikia Sopu touch, OCR Sopu, kama watu wanani coach Sopu, because yani sometimes yani anafanya vitu hata wewe unashangaa yani, from nowhere.
Kama kuna quality yake.
But yani sifa zake yani they don't give him that level of respect yani kwa sababu maybe uko Coast. Lakini kama uko Simba, Yanga sasa hivi utasikia, ah, kama Mayele ndo amepiga hat-trick leo, ah, yeah.
Utasikia unazungumza. Wakati anafunga zile goli tatu, wakati mlianza wakaja wakarudi comeback, wakati anafunga ile magoli iliwapa nguvu ya kuweza kupambana zaidi na kuona kwamba tunaweza tukabeba kombe.
Yeah, kabla hii mechi unajua Yanga they had this belief that anakuja kukupitia tu kombe tayari shakuwa wao amekuja, sisi ndo kama underdogs, but with the way we played today yani, we showed them that yeah, despite they won the game, but at least they knew they played a very strong team and wamepata, wamepambana hata wao umeona. Yeah, so the kitu I felt bad, but yani kwa the way our players they fought today yani I'm proud of everybody from my heart yani, yeah.
Shukran sana brother.
Yeah, asante sana.
I wish you all the best.
All right, thank you very much.
Okay, ngoja piga picha kidogo.